Bali mwanamume mwenye kujielewa, pale inapotokezea kahitalifiana na mwanamke, talaka zikatoka, ikawa kimepatikana kizazi, hufanya juhudi kuhakikisha watoto wake anawachukua mwenyewe ili awalee katika malezi haya ambayo Mtume anayasema, ili mwanamume huyu, baba huyu apate kusimamia hii amana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amembebesha yeye baba. Na anaumiza kichwa sana kuona watoto wake wamechukuliwa na yule mwanamke, hawana malezi ya dini, hawana swala, hawajui kusoma, na pengine wao skuli, tuition, skuli na wao, tuition na wao, dunia wameweka mbele. Inafikia wakati kama aliyosema Allah katika suratu Ar-Rum kama sikosei, ya'lamuna dhahiran min al-hayati dunya, wanajua mambo tele katika maisha ya kidunia. Mwanao akawa mfamasia mkubwa, mwanao akawa mtu wa jiografia mkubwa, mwana physics mkubwa, Archimedes principle kazini kama hana akili vizuri, anatema when the body of total immediately kadha wa kadha wa kadha, jiografia mkubwa, solar system of the arrangement of land planet around the sun, kila kitu anaelewa, lakini haijui dini yake, haijui akhira yake, hana Qur'ani, hana hadithi, hajui hata kusali, dua ya kufungulia swala haifahamu. Lakini ni mbunge mwanao, mwakilishi, ni mkurugenzi katika ofisi fulani, ni mtoto wako, hajui lolote katika maisha ya akhira. Lakini katika masala ya kidunia, ya'lamuna dhahira min alhayati dunya, wanajua wazi wazi katika maisha ya kidunia, ndio mwanao huyo. Hapana, watu wanapiga na kifua, watu wanafanya jitihada kuchukua watoto wao ili watekeleze amana waliopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwafunza watoto wao katika malezi mazuri, malezi ambayo yule mama yatakuja kumsaidia mwenyewe. Yule mama alikuwa hataki kuwatoa watoto leo, yatakuja kumsaidia mwenyewe pale atakapoingia kaburini, na ataona bora ningezaa naye watoto 10 alafu wote nikampa yeye. Na ikitokezea umezaa na mwanamke mwenye kujielewa, ana dini nzuri, watoto wanasimamiwa katika malezi mazuri, unamwacha huko huko, utapeleka huduma tu, sababu mama yake ni mama bora. Pengine talaka imetoka katika utaratibu wa familia zenu sio nzuri, lakini yeye ni mtu mwenye istikama, watoto wako wanalelewa katika malezi ya dini, basi kazi yako wewe unapeleka huduma tu, na wala huthubutu kumchukua mwanao kumleta kwa mke wako, maana mke wako hajielewi. Unajua, yule mwanamke nilomwacha yule, wale watoto ndo watasalimika vizuri, watoto ndo watasoma vizuri. Huyu nilonaye huyu, nikiondoka tu nikabuka ivua, mwanangu wa kike haji kupata malezi. Unamwacha kule kule mamake mzazi kwenye malezi yaliyokuwa bora, na unapeleka huduma kila siku, na ukiambiwa upewe mwanao hutaki. Kwa nini? Yupo katika mikono salama. Watu wameoa wanawake na wana watoto zao, na wanaishi na watoto zao kwa miaka, na baba wamewaacha watoto hao kwa wake zao waliowaacha, baada ya kujua huyu mwanamke ana istiqama iliyokuwa nzuri, ana dini iliyokuwa barabara. Watoto hao, afala takhafuna ayuha almuslimun min hadhihi almas'uliyya? Sheikh al-Allama Ibn Uthaymeen anatuuliza, afala takhafun ayuha almuslimun, basi hamuogopi nyie Waislamu, min hadhihi almas'uliyya, kutokana na majukumu mazito haya mliobebeshwa, hamuogopi? Mtume sallallahu alaihi wasallam amembebesha baba majukumu mazito juu ya malezi ya watoto. Hivi hamuogopi nyinyi majukumu haya mazito mliobebeshwa? Afala takhafuna an yakuna iqabukum ala tarki tarbiyati auladikum, hivi hamuogopi nyie kuja kuwa adhabu zenu ni kwa sababu ya kuacha malezi mazuri ya kuwalea watoto wenu? Hamuogopi? Ikawa umeswali, umefanya hichi, umefanya kile, alafu unakwenda kuadhibiwa, kumbe sababu ya kuadhibiwa kwako ni kutokumlea mtoto wako katika malezi ya sawa. Afala takhafun, hamuliogopi hilo? An yakunu min alaqina lakum jazaan wifaqa, hamuogopi nyie kuwa hao watoto ni katika watu watakaokukateni nyinyi, ikawa ni malipo yenye kuwafikiana na matendo mlioyatenda. Hamkuwalea katika mazingira hayo. Umemlea mwanao wewe na mkeo, basi ndani ya nyumba, hujampeleka kwa babake mdogo hata siku moja, hujampa mazoea hayo. Hujampeleka kwa kaka zako kule shamba hata siku moja, hujampa mazoea hayo. Hujamlea mtoto kuwajua ndugu, watoto wa ammi zake na wengine, hujampa malezi hayo. Hatimaye ukampa malezi yeye na baba yake na mama yake na ndugu zake, baba mmoja mama mmoja, basi unakuja unakufa, mtoto hamuheshimu baba mkubwa, hamuheshimu shangazi, hamuheshimu bibi mzalia baba. Ndio malezi uliomlea. Sasa kesi inatokezea, nani wa kuihukumu? Hakuna.
Hali ya kuwa kuna baba wadogo, kuna baba wakubwa waliokupita wewe umri, kaka zako, lakini kwa vile ulivyomlea mtoto wako kitajiri, kizunguzungu, hana habari na baba yake mkubwa. Atoke huko baba mkubwa aje kumwambia binti yangu nimekutafutia mume, utaolewa. Anamuuliza wewe una watoto wangapi wa kike? Mbona umpi wanao? Baba yake huyo. Ndio malezi uliyomlea wewe. Lakini wewe mwenyewe asingeweza kukujibu hivyo, ndio ulivyomlea. Hamuogopi an yakunu min alaqina lakum, kuja kuwa ni wenye kuwakata nyinyi, jazaan wifaka, ikawa ni malipo yaliyowafikiana na matendo mliyofanya kutokana na malezi mliyowapa. Mtoto hana adabu, anamjibu jeuri kila mtu, anakuheshimu wewe tu basi na mama yake basi, hamheshimu mwingine yoyote, si jirani, si bali wakati mwingine wewe ukimtia kiburi, baba yenu fulani ameshaingia katika uchawi, wewe naye makini, alafu unakufa unamwacha huyo mchawi na wanao wewe, hapo yeye ni baba yao. Shida inakuwaje? Bibi yenu ameshakuwa mwanga na mambo mengine kama fitna kama hizi zimezuka muda mrefu katika maisha ya kidunia. Hatimaye familia zikakatika, mtoto akashindwa kukuombea dua wewe, hamuogopi? Na mengine mfano wa hayo. Inna man la yurai haqqa Allahi fi tarbiyati auladihi, hakika yule ambaye hachungi haki za Allah katika swala la kulea watoto wake, yushiku alla yurau haqqa Allahi fihi, panaogopewa hapo hao watoto na wao wasije wakachunga haki za Allah kwa baba huyo au kwa mama huyo. Idha kabura wa mata, atakapokuwa mkubwa na akafa. Fa alaikum ayuha almuslimun, basi juu yenu enyi Waislamu, antarubbu auladakum, kuwalea watoto wenu, maadamu nashaan, katika muda ambao ndo wanakulia, ndo wanaanza kukua. Fa alaikum ayuha almuslimun, basi ni juu yenu enyi Waislamu, antarubbu auladakum, kuwalea watoto wenu, maadamu nashaan, katika muda ambao ndo kwanza wanaanza kukua. Yataqabbaluna ala mahabbati salah, wanapenda wanakubali yale mapenzi ya sala, wanayakubali yale mapenzi ya sala. Ndio unaona kuna watoto leo wanakuja msikitini bila kuhimizwa, vinakuja vinacheza cheza, vinaswali ovyo ovyo, shahada moja vikatoa mikono yote miwili, pengine baba yake haji msikitini, lakini yeye anakuja. Umri wake ule ni wa kupenda, anapenda chuoni, anaona wenzake anaenda chuoni, baba na mimi nipeleke chuoni, analia, anawafuata wenzake, hata umri bado ni muda ambao anakubali yale mapenzi ya dini. Kamata hapo, lea mtoto huyo. Wa mahabbati alhudhuri ila almasajidi, na wanapenda kuhudhuria misikitini. Watoto wadogo, waleeni watoto wenu katika misingi iliyokuwa bora katika namna hiyo. Mwanamke mwenye kujielewa utafuta baba aliyekuwa bora kwa ajili ya watoto wake, na mwanamume mwenye kujielewa husimamia familia yake katika malezi ya dini.